Mzazi mwenzangu alilala na binti yake ambaye ni mwanangu, na binti amepimwa ni mjamzito, ni mimba ya miezi 2. Alishawahi kupata kashfa, ilikuwa mwaka 2017, ilimkuta kashfa ambaye ya binti yake alienda alikamatwa Kongowe.
Yangu hivi kama ni hivi.
Pekua.
Kuna hivi.
Pekua, pekua hapo.
Pekua kama kuna viatu.
Sasa hapa mafichoni kuna vikuge mbele huko.
Kuna gesi ile. Kwani usipeke vikuge? Hata mtoto wako ni gesi nyumbani kumwita nyumbani.
Mbona hajali kama yeye?
Eh?
Ikiwa ni mwaka mmoja umepita tangu Global TV kuripoti tukio la kustaajabisha kufuatia baba mmoja aliyetajwa kwa jina la Fadhil Mshamu, mkazi wa Kibaha kwa Mfipa mkoani Pwani, kudaiwa kumpa mimba binti yake wa kumzaa, hali iliyosababisha tafrani kubwa kwenye familia hiyo. Hapo awali, wanahabari wetu Richard Bukos na Isa Mnali walizungumza na mama mzazi wa binti huyo, Mwamvua Ally, ambaye alieleza mengi zaidi, ikiwa ni pamoja na binti yake huyo kuwa na matatizo ya afya ya akili na kueleza namna alivyomkuta mzazi mwenzie na binti yake. Hatimaye wanahabari wetu hii leo wamerudi tena kufuatilia sakata hilo baada ya binti huyo kujifungua, huku mtoto akidaiwa kufanana na babu yake.
Kweli sakata hili lilitokea mwaka juzi, lakini mpaka sasa mwaka jana binti yangu alijifungua mtoto ambaye wa kiume, na mpaka sasa huyo mtoto yupo na ninamlea, ana mwaka mmoja. Ila namshukuru Mungu, mtoto anaendelea vizuri, maisha yanaendelea. Nawashukuru familia yangu, kaka zangu, dada zangu ambayo wote liliwafika jambo hili la huzuni, lakini waliweza kunisaidia hapa na pale. Mtoto alivyozaliwa, daktari alishauri asinyonyeshe, na kweli amnyonyeshi. Mtoto anatumia maziwa. Hapo awali alinyonya maziwa ya kopo, familia yangu alikuwa ananisaidia. Mpaka sasa mtoto ananyonya maziwa ya ng'ombe.
Sasa baba ameshazaa na binti yake wa kuzaa mwenyewe, na wewe ndio mumeo. Vipi mapenzi yenu wewe na mumeo yakoje mpaka sasa?
Mimi sio mume wangu, nilizaa naye tu mwaka 1994, kwa hiyo hatuishi pamoja, ila ana mke wake. Na mpaka sasa sina msaada aina yoyote katika hiyo familia. Hata kusema labda arudi nyuma kusema kwamba huyu ni mjukuu, angalau nipeleke angalau chochote kitu, hakuna. Wala sio kunisaidia huyu binti ambaye mwenye matatizo ya akili. Kila kitu, changamoto zote ninazo mimi mwenyewe na familia yangu.
Aha, sakata la baba huyo kudaiwa kumbaka na kumzalisha binti yake, nyinyi mlilijuaje? Na mnasema binti ana upungufu wa akili.
Nilimkuta live.
Hebu tukumbushie kidogo,
Nilimkuta nyumbani kwake akiwa amelala na yule binti. Baada ya kupelekwa hospitalini, binti kupimwa akaonekana kwamba ni mjamzito. Kwa hiyo mimi nikajua kabisa mimba ni ya babake. Na mtoto aliyezaliwa anafanana na baba, na huyo baba ambaye ni babu yake, wanafanana sura copyright. Na alimchukulia vile kwa sababu alimuona ni mtoto mwenye utindio kidogo wa akili. Lakini mwisho wa siku Mungu alinibainisha, nilimkuta mwenyewe baba yake wakiwa katika lile tendo, na ndio nilipoamua kwenda polisi, tukapewa karatasi kwenda kupimwa binti, tukarudisha kituoni majibu. Mwisho wa siku kesi ile ilienda mahakamani. Lakini baada ya hapo kesi ilivyoenda mahakamani, kesi ilizungumzwa kabla haijatolewa ushahidi, kesi ilifutwa.
sababu zilikuwa ni za kufuta kesi hiyo.
Sijajua sababu zilikuwa zipi za kufuta ile kesi.
Kwa hiyo bado mko wote mtaani na mzazi mwenzio mnapishana pishana tu, lakini ndio hivyo, mambo si mazuri.
Yupo. Maisha yanaendelea. Mimi kaniachia jukumu la kulea mtoto na mjukuu, yeye maisha yanaendelea.
Ulizia kesi ilifutwa kwa sababu gani hasa wakati hata ushahidi ulikuwa hujatoa?
Mimi kwa kweli sikuulizia kwa sababu nilikuwa na hasira sana siku iliyofutwa kesi ile tarehe 2 mwezi wa 9. Kwa kweli nilikuwa na hasira sana, ambaye ndio siku mtoto alikuwa aende akatoe ushahidi mahakamani. Tunafika pale tunaambiwa kesi imetolewa mahakamani. Mwendesha shtaka hana nia ya kuendelea na ile shtaka tena.
Kwa hiyo unahisi kitu gani kilitendeka hapo mpaka kesi yako ikafutwa?
Sijajua ni kitu gani kilichotendeka mpaka ile kesi ikafutwa.
Mlijaribu kukaa pengine kifamilia na kumuuliza kwa nini amefanya hivyo?
Sijakaa na wala sihitaji kukaa naye kifamilia.
Labda ni kwa nini pengine hakuna maelewano mazuri hapa?
Ndio, hatuna maelewano mazuri.
Vipi baba huyu ameshakuja kumwangalia huyo mjukuu au mwanae tangu binti ajifungue?
Hajawahi kukanyaga hata siku moja. Na yeye mimi siongei naye, wala dada yake wala mamake mzazi na huyo baba.
Unataka kuniambia kwamba hata mtoto huyu labda wote hawajawahi kumuona
Wao hawajawahi kumuona, ila baadhi ya familia waliweza kuja walimuona mtoto.
Bila
au mwanae?
Kufuatia tuhuma zilizotolewa na mama wa binti huyo juu ya kufutwa kwa kesi, Global TV imefanya jitihada za kila namna ili kumpata kamanda wa polisi mkoa wa Pwani ACP Pius Lutumo bila mafanikio, hivyo jitihada zinaendelea.
Utafanya nini iwapo umeamka asubuhi, unanyoosha nguo zako za kazi na ghafla unapata hitilafu ya umeme au dharura ya mgonjwa akihitaji msaada wa haraka sana kutoka kwa daktari? Vipi kuhusu elimu, masomo ya ziada ya mtoto wako au ile haraka ulionayo ukiwahi dili la pesa nyingi bila tumaini la usafiri wa haraka na salama? Unaweza kuwa na kila kitu kwenye vidole vyako wakati wowote, kwa kuwa huduma zote zimerahisishwa na Chapride. Unahitaji simu tu.
Unahitaji simu tu.
Chapride imeleta mapinduzi ya kidigitali nchini kwa kuwezesha huduma nyingi zinazotoa chochote unachoweza kufikiria.
Chini.
Pakua app ya Chapride kupitia Google Play kwa simu za Android na App Store kwa simu za iOS kwa kuandika neno Chapride, pakua, jisajili na upate chochote kupitia vidole vyako.
Store.
Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.
Huduma kinyumbani.